Saa 9 ya usiku tukiwa tumelala, tukasikia tukiwa tunapigiwa manini milango mageti, tukiambiwa tufanye nini, tokeni nje, tokeni nje. Tukafikiria ni waizi, sababu hakuna mtu anakujanga usiku kuenda kwa nini kufungua mlango. Tunakutana na trakta ikiwa inabomoa manyumba, na askari walikuwa hapo wamejihami na kila kitu, walikuwa na tear gas, walikuwa na gun, walikuwa na shoot. Sasa sisi tukashindwa ni nini inaendelea. Watu walijaribu kupiga nduru, watu wakajaribu kupiga nduru, lakini hatungeweza sababu askari walikuwa na nini, walikuwa na gun na tear gas, walikuwa wanaturushia. Sasa kutoka hapo manyumba yote ikabomolewa.
Nilipotoka nje nilijaribu kuuliza ni nini. Nikaona polisi wamejaa wengi sana hapa. Gari za polisi ilikuwa tatu, lori moja na cruiser mbili. Nilipoanza kuteta, walinibeba wakanipeleka mbele kule, wakaniweka kwa gari yao, na nikaambiwa nisitoke hapa, na nikaambiwa nisijaribu kuongea nisije nikaamsha watu. Nilipopiga nduru, nilipigwa kofi mimi, nikanyamaza, na walikuwa wengi sana.
Tulikuwa turudi tena tarehe 2 mwezi wa 9 ndio tulikuwa turudi koti tukiwa tumeitishwa masaidi. Sasa tunauliza kesi kokotini na sisi tumebomolewa manyumba, kwani hakuna haki.
Wakaendelea wakavunja geti kwangu, mahali nimesimama saa hii, hii ni nyumba yangu, ndio walianza nayo. Nikajaribu kuwaomba nitoe hata kitu moja, walikataa. Hakuna kitu hata moja nitoa.
Watoto wetu wamepotea, hatujui wako wapi. Kama mimi niko na watoto 5 na sijui wengine wako wapi, na watafuta tu. Lakini kuna mtu alikuja 2019 akasema hii shamba ni yake, na akasema ako na title yake. Sasa kesi iko kotini, tujapatwa na court order, tujapewa notisi yoyote, kuna kitu tulikuwa tunajua.
Ikiwa kweli kuna haki Kenya hii, kama sijapewa notice kwangu nafaa kubomolewa.